Ile ya watoto. Jamani, tuko pamoja? Mama mjamzito anapaswa kujilinda. Amen. Na makwazo ya namna yoyote. Anapaswa kujilinda kusema sema uongo, asiwe mtu wa maneno mengi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Asinywe divai, asinywe pombe, asisikize miziki ya ovyo ovyo, ataharibu uzao ulioko kwenye tumbo lake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kibiblia. Amen. Ni kinini? Kibiblia. Biblia inasema walijifunza uongo wakiwa wapi? Tumboni. Kwa hiyo mama mjamzito ukija hapa kufundisha, kuhudhuria ile ibada ya watoto mwanzoni, utasaidia mtoto wako kuwa katika mafundisho mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtoto huyo akizaliwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimemaliza. Kibiblia anapaswa kuhudhuria ibada ile ya watoto. Jamani, tuko pamoja? Mama mjamzito anapaswa kujilinda. Amen. Na makwazo ya namna yoyote. Anapaswa kujilinda kusema sema uongo, asiwe mtu wa maneno mengi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Asinywe divai, asinywe pombe, asisikize miziki ya ovyo ovyo, ataharibu uzao ulioko kwenye tumbo lake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kibiblia. Amen. Ni kinini? Kibiblia. Biblia inasema walijifunza uongo wakiwa wapi? Tumboni. Kwa hiyo mama mjamzito ukija hapa kufundisha, kuhudhuria ile ibada ya watoto mwanzoni, utasaidia mtoto wako kuwa katika mafundisho mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtoto huyo akizaliwa kibiblia anapaswa kuhudhuria ibada ile ya watoto. Jamani, tuko pamoja? Mama mjamzito anapaswa kujilinda. Amen. Na makwazo ya namna yoyote. Anapaswa kujilinda kusema sema uongo, asiwe mtu wa maneno mengi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Asinywe divai, asinywe pombe, asisikize miziki ya ovyo ovyo, ataharibu uzao ulioko kwenye tumbo lake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kibiblia. Amen. Ni kinini? Kibiblia. Biblia inasema walijifunza uongo wakiwa wapi? Tumboni. Kwa hiyo mama mjamzito ukija hapa kufundisha, kuhudhuria ile ibada ya watoto mwanzoni, utasaidia mtoto wako kuwa katika mafundisho mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtoto huyo akizaliwa, Bwana Yesu asifiwe sana.